Ndugu waandishi wa habari, ndugu wakurugenzi na wafanyakazi wote wa Swahili,
Kwamba tofauti za viongozi hazina umuhimu kuliko maslahi mapana ya Tanzania kuhakikisha tunaiondoa CCM madarakani.
ndugu waalikwa wote, Awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi
Na sio kwa vyama vya upinzani tu, sababu kuiondoa CCM madarakani ni zaidi ya vyama. Tunahitaji kila mtu ambaye anaona demokrasia yetu ipo mashakani, ambaye anaona kwamba nchi inarudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja, ambaye anaona kwamba haki hazitendeki katika nchi. Kila Mtanzania anayeona hali hiyo ana wajibu wa kuweka pembeni tofauti zozote, kuunganisha nguvu tuweze kupambana dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Nimezunguka huko naulizwa kila tena huku kwenu kusini, ndo mara kwa mara naulizwa, vipi mheshimiwa, mbona bana, kwani amumchukui Membe aje wajiunge na nyinyi muweze kufanya kazi? Mimi kauli yangu ni rahisi sana. Mtu yoyote anayeona kwamba ukandamizaji katika nchi haufai, mtu yoyote anayeona kwamba demokrasia katika nchi yetu inakandamizwa, inakwenda kuuawa, mtu huyo tunamwambia afanye maamuzi sasa, maamuzi ya kuungana na wenzake wanaopambana kuhami demokrasia ya Tanzania. Muda wa kufanya maamuzi ni sasa. Maamuzi ya kuhakikisha tunaunganisha nguvu zetu ili kuweza kuiondoa CCM. Kwa hata ndugu Membe namwambia,
Natoa rai kwa
wakati wa kufanya maamuzi umefika.
ambazo tumeendelea kuwafundisha sasa tutazipeleka.
Tunajua anapigania haki yake ya wanachama ndani ya chama chake,
Naomba nimalize kwa kusema.
na ni njia sahihi kabisa kufanya, sababu ni haki yake kupigania wanachama wa chama ambacho maisha yake yote yametumikia. Lakini afahamu kwa namna ambavyo nchi yetu inakwenda sasa, kwa namna ambavyo umaskini umekithiri katika nchi yetu, kwa namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imewafukarisha na kuwaingiza kwenye umaskini watu wa kusini,
Asante sana waandishi wa habari, nyinyi ni watu wa haki na kweli, na kila siku mko pamoja na sisi, kwa kweli tunashukuru sana. Lakini salamu zangu na shukrani zangu kubwa ni kwa kampuni ya Swahili Flix ambayo imejitoa,
kwa namna ambavyo demokrasia inakandamizwa katika nchi yetu, itakuwa ni uhaini
imejizatiti kwa uwezo wake wote kuweza kusaidia sisi wasanii kupandisha kazi zetu na kuzifanya kazi zetu zionekane ulimwengu mzima.
kwa Bernard Camillus Membe kuendelea kung'ang'ania uwanachama wa Chama cha Mapinduzi,
Tunashukuru sana. Nishukuru kampuni ya mwanangu Catherine Falaif mama Siaka kwa kijia na kufanya kama nasikia kama mara tatu, lakini imekuwa ni kijana nje na ndani, na nadhani hii ni mojawapo kati ya nchi yetu tunajivunia.
na atakuwa amefanya maamuzi ya kizalendo na ya kijasiri kuondoka huko na kuungana na vyama mbadala ili kuongeza nguvu ya kuing'oa CCM madarakani.
Nadhani kati ya zake nne tunashukuru sana.
Kwa hiyo mimi namsihi na ninawasihi ambao wananiuliza uliza, namsihi ndugu yangu Bernard Membe na ninawasihi ambao wananiuliza mara kwa mara kwamba wakati sasa umefika afanye maamuzi, tuungane, tushirikiane, tuendeleze harakati za kuhami demokrasia ya Tanzania.
Mr. Kiongozi, nafurahi kusikia kwamba imechukuliwa na Swahili Flix na itakuwa inaonekana worldwide kwa sababu ni story ambayo ni aina pekee yake, sio kwa sababu nimecheza mle ndani kama Mr. Kiongozi, ila the way story ilivyotungwa na kutengenezwa na jinsi watu walivyotendea haki mle ndani, akiwemo kakaangu almarhum Amri Athmani Majuto, marhum marehemu, kwa kweli ni story kubwa sana. Ni story ambayo ina mafundisho kwa viongozi, na ndio maana nikaitwa Mr.
Watanzania wanataka mabadiliko na sisi tuna wajibu wa kuwapa hayo mabadiliko.
Kiongozi. Ni story ambayo ina mafundisho kwa mabinti zetu ambao sasa hivi wanaingia kwenye mapenzi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV.
Ni story ambayo inawafundisha, ina mafundisho kwa watoto wakubwa ambao kutokana na ule ukubwa wa baba zao wana mabinti nini, wale watoto wanalewa, wanalewa ule ukubwa wa baba zao, wanakuwa walevi, wanakuwa wanaweza kuchukua mwanamke anakuwa yuko simple kusema chochote.
Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.
Lakini ni story pia ambayo inabeba kweli wa kina mama ambao wanakuwa na mapenzi ya dhati kwa waume zao. Kwa ni story ambayo imebeba vitu vingi, ni story ambayo inaweza kuangaliwa na